Mwanahabari, karibu katika chaneli yako hii pendwa kutokea hapa, na kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga, nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumekufikishia au pale tunapokuwa tumepandisha video hizi hewani. Naitwa Mr. Junior, tuungane sote mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi. Urusi imefungua tena ubalozi nchini Burkina Faso baada ya kufungwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, ishara ya kuendeleza na kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili tangu mapinduzi ya kijeshi nchini Burkina Faso mwaka 2022. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya hizi mbili ulianzishwa mwaka 1967, lakini Urusi ilifunga ubalozi wake mwaka 1992 na Burkina Faso ikafuata mkondo huo huo mwaka 1996. Hata hivyo, Burkina Faso imeegemea Urusi tangu jeshi lilipochukua madaraka kwa njia ya mapinduzi mwaka 2022, kisha kuwafukuza wanadiplomasia wa Ufaransa na kufunga kambi ya kijeshi ya Ufaransa nchini humo. Ufaransa ililaani mapinduzi ya Burkina Faso pamoja na nchi jirani za Mali na Niger. Hatua hiyo inakuja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutekeleza kile alichokiahidi kuwa atafungua ubalozi huo wakati wa mkutano wa Urusi na Afrika uliofanyika St Petersburg Julai 23 tangu ulipofungwa mwaka 1992, zoezi lililoendana na kupunguza ushirikiano wake kwa nchi za Afrika. Utawala wa Rais Putin umekuwa ukitumia nguvu kubwa sana kurejesha uhusiano mzuri wa taifa hilo katika nchi za Afrika. Ikumbukwe Julai 2023 Burkina Faso ilisaini mkataba na Urusi kwa ajili ya ujenzi wa kinu cha nyuklia ili kuongeza usambazaji wa nishati hiyo. Mtazamaji na msikilizaji wangu, hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kule nchini Urusi, ambapo Urusi imefungua tena ubalozi wake nchini Burkina Faso baada ya kufungwa kwa miaka 30 iliyopita ikisimamiwa na rais wa nchi hiyo ya Urusi Vladimir Putin huko nchini Urusi. Mtazamaji na msikilizaji wangu, hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kati ya nchi ya Burkina Faso na nchi ya Urusi. Nikukumbushe kwamba kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na unatazama chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili kuweza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi hewani. Sina la ziada, nikutakie siku njema. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri bora zaidi kutokea hapa katika chaneli yako. Nikutakie siku njema, chao.